E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ambayo kaweza kuposti Mange Kimambi akidai kwamba kesho ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini leo mume wake ameamua kumalizana na yeye kwa upande wa zawadi, na anasema amefurahi sana mume wake kumfanyia hicho kitu mpaka mume wake mwenyewe akafurahi, na akasema kwamba hajawahi kuwa na mwanamke ambaye alikuwa anafurahi akimpa zawadi kama Mange Kimambi ambavyo alionyesha furaha kwa kununuliwa mikoba ya LV na mume wake. Na Mange Kimambi akatoa ushauri hapa kwamba wanawake inatakiwa mjifunze kuwa mume wako akikupa zawadi, hata kama ina thamani ndogo kiasi gani, basi onesha furaha ili wakati mwingine atakupa ya thamani zaidi. Na sio mwanaume anakupa zawadi then unaanza kununa na kuonesha kuwa haujaipenda. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwenye hii video, ambapo wengi pia wanagusia kuhusiana na hiki ambacho Mange Kimambi pia ameweza kukiandika kwamba bwana, mwanamke unatakiwa uoneshe shukrani na sio kuonesha dharau kisa labda zawadi haujaipenda kutoka kwa mpenzi wako. Anasema Mungu kama ninavyokuomba, kwamba Mungu kama ninavyokuomba huwa nakufokea, basi anasema Mungu kama ninavyokuomba huwa nakufokea, basi naomba unisamehe. Akasema kwamba nyie mnaotusema kwamba nyie mnaotusema na kalio au hipsi tuacheni jamani. Kila mtu apende anachokipenda. Kuna fala akasema tunabeba pochi 45,000, mbwa nini wewe? Maana yake Mange Kimambi hapa kwenye caption yake pia ameweza kusema kuwa alafu nyie kwamba alafu nyie mngejua jinsi gani ambavyo naupenda mwili wangu, wala hata msingelikuwa mnani body shame, yani mnanitupia matusi kutokana na kuwa mwembamba. Anasema kwamba mwenzenu najikutaga Tyler pale. Sasa kuna mtu hapa akasema kwamba unakuta mwanamke ana kalio kubwa lakini anabeba pochi 45,000. Alafu Mange Kimambi ana kalio kadogo anabeba pochi ya milioni 30. Sasa huyu akaja akasema kwamba ila kiukweli raha ya kumpa mtu zawadi aifurahie, inatia moyo sana. Lakini unampa mtu zawadi alafu anapooza. Anasema kwamba it's kama we naye kwani nimekuomba, inaboa. Anasema anyway, happy birthday in advance Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday Mange Kimambi, subiri kwanza, subiri kwanza. Kwa hiyo umebakisha mitano tu, unagonga 50. Mbona muonekano wako na haviendani kabisa na umri wako? Ngoja niache kula wali maharage nazi usiku. Dada Mange, itakuwa una kilo 45 kama mimi tu. Happy birthday to you, Kimbaumbau mwenzangu aka Pacha. Mange marufuku kutembelea jangwani, make upepo ukija mwanana unapeperushwa. Anasema kwamba watakukutia baharini. Mimi naomba nikuite Mange Kimambi eti Mange Kimambi vituko. Kwa sababu kwamba hivyo mume wa Mange anafaidi kitu gani jamani kwa Mange? Yakasema pia kwamba vingi amemzalia watoto, kuna wenye mishepu wanalia walau kupata mtoto mmoja tu, na akili za kujituma pia anazo Mange Kimambi, unataka nini kingine? Yakasema pia kwamba usikie wazungu ndo mili wanaoipenda hiyo. Anasema kwamba nyonyo limekusaidia bode kujikata. Anasema kwamba ungekuwa na flat chest. Sitaki kusema. Anyway, happy birthday in advance my sister. Mange Kimambi akaja akasema kweli eh? Akasema pia kwamba simpaka umpate wengine hata chupi ya mtumba tu hatununuliwi. Hongera sana kipenzi changu, live long mai wangu, naona umekataa kabisa mambo ya kunenepa, uitwe mshangazi. Kweli maisha bwana hayaeleweki.
Watu wana nyashi zao, wana pochi za 6,000. Mimi natamani huu mwili jamani, nilikuwaga hivi. Mume wangu aliniomba, alinipenda ghafla. Kuzaa nimekuwa puto. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Mange Kimambi bwana, usipoingia online na kuaga sina hata raha kabisa. Kila muda nachungulia tu kwenye akaunti yako kuona kama umeposti.